Now, the National Assembly's Committee on Implementation is defending its recommendation to boost health services countrywide.
That proposal has rattled their counterparts in the Senate. The committee had recommended the return of provision of health services to the national government, saying counties have failed to deliver.
We sample out 6 counties, namely Tana River County, Kilifi County, Tharaka Nithi County, Narok County, Isiolo County, and Laikipia County, to see how health status in after devolution. And I can tell you what we have seen and what we have observed surely cannot be tolerated by any good thinking for this country. The devolution of health sector has not taken off. We have not seen any improvement whatsoever. So we are saying it's time. Why can't we revert back the health services as recommended by the Health Committee on Health, and then consult further which sector or which department of the health can be devolved and which one can be retained?
Unapata kwamba katika zile health centers, katika zile zahanati ama katika hospitali hakuna dawa, hakuna madaktari, madaktari wengi hawaendi katika hospitali. So tunajiuliza sisi kama wanakamati wa hii implementation committee, iko haja gani kuwa na kudevolve health, ile kugatua afya, and yet hakuna madaktari, hakuna madawa. Watu wanatuambia kwamba katika mazahanati unapata kwamba kitu ambayo unapata tu moja ni labda Panadol.
Mimi natoka Kapenguria. Na Kapenguria kuna hospitali kubwa sana. Wakati wote wa mama na baba ilikuwa inafanya mzuri sana. Lakini ukatuzi imekuja imeleta ukabila. Kwa sababu unaona kwamba wanaajiri, wanachukua, kuna mtu ambaye alikuwa ni junior, mtu tu alikuwa daktari ya chini, anachukuliwa kuwa ndio minister ama CEC. Mwingine alikuwa chini pale anachukuliwa ati ndio CEO ama chief officer, PS. Na wale wakubwa wake, wale seniors, wale wamesoma zaidi ya yeye wako pale. Wanafikiri ni nini?